الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1442، katika Darsa ya kitabu Shamailu Nabii sallallahu alaihi wasallam للإمام أبي عيسى الترمذي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu ma jaa fi wafati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tulianza katika kikao kilichopita hadithi ndefu ya Salim bin Ubaid radhiyallahu anhu, tukafikia kauli yake thumma inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qubida. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى قوله ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قبض، ثم تفيد التراخي، ثم تفيد التراخي، يعني أنه صلى الله عليه وسلم لم يقبض في نفس اللحظة. أنه Mtume صلى الله عليه وسلم hakufariki pale pale baada ya kumaliza swala ile aliyoswali pamoja na Abu Bakr as-Siddiq akiwa yeye ni imamu na Abu Bakr as-Siddiq akiwa imamu kwa Waislamu nyuma yake. Kwa hivyo alikaa kipindi kidogo kisha akafariki. Bal uida ila albayti wa salla Abu Bakr bin nas ba'd as-salawat hatta qubida sallallahu alayhi wasallam dhuha yawm al-ithnain. Mtume sallam siku ile alipomaliza kuswali akarejeshwa nyumbani. Abu Bakr radhiallahu anhu akawaswalisha watu baadhi ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki wakati wa dhuha siku ya Jumatatu, ndipo alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili limethubutu kwa hadith thabita an nabii sallallahu alaihi wasallam. Kuna mimbabi tambihi tu, kuna khurafi mmoja mmemsikia kwenye hadhara maulidi yazungumza, wataka kujua Mtume salama afariki saa ngapi. Soma aya mbili za Suratul Kahf, kile aya za mwisho kitu kama hivyo, kisha ulale. Ikifika ile time pap utaamshwa. Ukiamka ujue ndio wakati alikufa Mtume salama. Ya, hii kali hii mpya hii imetoka mwaka huu karibuni ya makhurafi. Yaani ukisoma hizo aya mbili akwambia ukilala, ukishalala vile ikifika ile time alifariki Mtume sallam, pap tamka. Haya bwana. Na hili pia jamaa wakakubali wengine. Mtu haambii kwa sasa wewe mzidi na hiyo unaitoa wapi? Kwa hivyo akisoma saa 8 akilala akiamka saa 10 alikuwa saa 10. Sio? Na akisoma usiku akilala hatuamka mpaka siku ya pili dhuha, alfajiri pia itampita. Kadhaba fajara. Mimi waita hawa ni majambazi. Nyinyi mwaita majambazi wewe wanaiba kwa visu na nini? Hawa majambazi zaidi kuliko wale, sababu hawa waibia watu dini yao na kuwapoteza. Turudi hapa. فبدأ الناس يتحدثون عن وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، فمنهم من يثبت ومنهم من يستفهم. Masahaba wakawa wazungumza kuhusu kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wale ambao wathibitisha kuwa Mtume sallam alifariki, na wengine walikuwa wauliza kweli hivi Mtume sallam amefariki? Faqala Umar, wallahi La asma'u ahadan yadhkuru anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qubida illa darabtuhu bisayfi hadha, dhannan minhu radiyallahu anhu annahu sallallahu alayhi wasallam ughmiya alayhi wa annahu sayafiqu min ba'daha. Umar alidhania kwa Mtume sallam amepoteza fahamu tu na atamka, na hali ilikuwa ni nzito, ni hali nzito sana, kwa sababu Mtume sallam kwa wao wampenda kuliko nafsi zao, kuliko mali yao, kuliko watoto wao. Habari ya kusikia kifo cha Mtume sallam ilikuwa si nyepesi kwa masahaba, ni jambo zito sana, na ndio ukaona hii hali iliyotokea baina ya masahaba. Umar akasimama, na Umar akizungumza kitu yuwafanya, na masahaba wajua hivyo, wajua Umar akisema wallahi atafanya lile jambo atafanya. Na lau kama mmoja angesimama mbele yake pale pale akasema ankufa, angemkata kichwa, na wao walikuwa wajua. Kwa hiyo watu wote waliposikia Umar ametoa vitisho hivyo wakanyamaza, na wao walikuwa wataka hivyo pia, wataka Mtume sallam awe yuko hai na vitisho juu, basi khairi kubwa hiyo, tuendelee hivyo hivyo kwa Mtume sallam yuko hai. Wao watamani kwa Mtume sallam aendelee kuwa hai, na wako katika hali ambayo wametatizika. Sasa ikitokea mfano wa Umar ambaye ni katika watu wa juu karibu na Mtume sallam kusema maneno haya, ni kama waona upande mmoja ni faraja fulani kuwa kweli Mtume sallam hajafanya nini, hajafariki. Na hili walikuwa wakilitamani masahaba kuwa Mtume sallam yuko hai, hajafariki. Hii ndio ilikuwa hali pale. Qawluhu wa kana an-nasu ummiyin, ay la yaqra'una wala yaktubun, walikuwa watu ni ummiyin, hawaandiki wala wasomi. Maana yake nini? Thumma wadhaha muradahu min dhalika, akabainisha makusudio yake. Faqala lam yakun fihim nabiyyun qablahu, Waarabu hawajawahi kutumilizwa mtume kabla yao, kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwao. Fa asbahu fi amrin ashkala alaihim lilghaya, ikawa katika jambo ambalo limewatatiza sana. Wajaatuhum faji'atun adhhalathum, huu msiba mzito umewagonga ukawafanya hawajui waseme nini wala wafanye nini. Watashat aluqul, akili ziliruka. Wa illa law kana fihim nabiyyun qablahu وانتهت حياته بالوفاة لعلموا من ذلك أن شأنه مثل شأن ذلك النبي. لو kama kungelikuwa na mtume mwingine ametumilizwa kwao kabla Mtume Muhammad sallam kisha akafariki, wangejua kuwa mitume pia hufa, manake huyu aliyetumilizwa kabla yake alikufa tukamzika na huyu mwingine. Hili jambo lingelikuwa ni sahali kwao, lakini ndiyo mara ya kwanza kutumilizwa mtume katika mitume wa Allah. Kwa hivyo likawa ni jambo ambalo limewachanganya. Qawluhu fa amsaka an-nas ay kaffu ba'da ma a'lana dhalika Umar. Umar alipotangaza yale matangazo mazito aliyotangaza kuwa atakayesema kuwa Mtume sallam fariki na mkata kichwa na upanga wangu, watu wote wakanyamaza, wakawa hawazungumzi kuwa Mtume sallam fariki. فقالوا يا سالم، قال الناس لسالم راوي هذا الخبر، وصحابه كان بيه سالم aliyepokea hadithi, انطلق إلى صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فادعوه, nenda kwa sahaba wake Mtume sallam kamuite. Antajua mtu jina hakutajwa. Sheikh Abdul Razzaq asema ijtima'u as-sahabati radiyallahu anhum anna hadha al-wasf au anna hadha al-mawqif يدعى فيه أبو بكر رضي الله عنه مع أن فيهم أعدادا من أهل الفقه والملازمة يبين مكانته العلية ومعرفتهم بقدره ومنزلته. Masahaba wote kukubaliana kumuita Abu Bakr as-Siddiq katika jambo hili zito, pamoja na kuwa miongoni mwao walikuwepo masahaba ulama, Ibn Mas'ud alikuwepo kwa mfano, Umar Khattab radhiyallahu anhu, Uthman radhiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, hao wote walikuwepo. Lakini wote wakakusanyika kuwa twende, nenda kamuita Abu Bakar. Na hii ni kuonyesha manzila Waliokuwa wakiijua masahaba kubwa na cheo kikubwa cha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, na hili walikuwa wakitambua masahaba wote. وقولهم انطلق إلى صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أن الجميع أصحابه, pamoja na kuwa wote ni masahaba Mtume sallam, hili kulisema dalilun akhar ala mamtaza bihi Abu Bakr radhiyallahu anhu wa arda, ni dalili nyingine hii kuonyesha ile miza na tofauti na yale mambo ambayo Allah amempa nayo na kumfadhilisha nayo Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda juu ya masahaba wengine. Fakana baina as-sahabati idha qila sahibu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la yansarifu adh-dhihnu illa ila Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Baina ya masahaba walikuwa wakitajwa sahibu rasulillah, akili zao haziendi kwa yoyote isipokuwa nani? Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Wa huwa as-sahabi al-wahid alladhi nassa ala wasfihi bidhalika fi al-Qur'an al-Karim. Yeye ndiye sahaba wa pekee ambaye imekuja aya katika Qur'an kumtaja kuwa yeye ni sahaba peke yake, hakuna mwingine. Alhamdulillah. Yani قال تعالى ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. إذ يقول لصاحبه, yeye peke yake ndiyo imethubutu hii. Hii aya mwiona vile iko wazi, haihitaji maelezo yoyote kujua fadhila Abubakar. Pia mashia wameipendua hii. Hawa jamaa wamefika kingi hao. Yani kwa kupendua mambo wamefika kingi, hakuna anayewafika. Hii aya na uwazi uliokuwa hapa, wao waichukulia ndiyo dalili ya swaya ukafiri wa Abubakar. Hii aya hii. Hebu angalia wa jamaa vile akili zao zimezunguka juu chini. Sijui wana maelezo gani, lakini wana maelezo yao wao yao kivyao, walioelewa wao. Waeleza kuwa hii aya si ati ni kusifiwa Abubakar, hata akisema inna Allaha ma'ana. Jamaa wajinga sana, Rafidha. Na kuna watu mpaka leo hawajui ile hatari iliyokabili kutokana na watu kama hao. قوله فأتيت أبا بكر وهو في المسجد فأتيته أبكي دهشا، يعني متحيرا متألما مفجوعا من هول المصاب. Sema nikaja mpaka kwa Abu Bakar yuko msikitini, si Masjid an-Nabawi mwingine, maana hakuwa pale. Nikamjilia nikiwa nalia, nimechanganyikiwa na uchungu wa jambo zito lililotokea la kifo cha Mtume sallam. Falamma raani qala aqubidha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maana ile hali yake alikuja nayo, je, amefariki Mtume sallam ndio amekuja hivyo? وكان أبو بكر رضي الله عنه يعرف أن الوقت وقت اشتداد المرض بالنبي صلى الله عليه وسلم. Na Abu Bakar pia alikuwa yajua kuwa Mtume sallam amezidiwa sana na maradhi. Lam yaqul Salim na'am, Salim hakusema na'am, لأن عمر رضي الله عنه منع من القول به. Sababu Umar kule ashakataza watu kusema kuwa amefariki. Wahalafa anna man takallama bidhalika darabahu bisayfi, na ameapa atakayesema hivyo atampiga kwa upanga. Falidhalika qala qultu, sema nikamwambia Abu Bakar, inna Umar yaqulu, Umar asema la asma'u ahadan yadhkuru anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qubida illa darabtuhu bisayfi hadha. Kwa mimi siwezi kukwambia nkufa, maanake kuna vitisho kule tumepewa, atakayesema nkufa apigwa upanga. Kwa habari inayoendelea ni hiyo. Qawlu faqala lintaliq. Abu Bakr as-Siddiq Allah alimpa thabati ya ajabu sana siku hii, na hii ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama angelichanganyikiwa Abu Bakr as-Siddiq na Allah hakumwafikisha, ile habari pale ingelikuwa ni nyingine, yani wangezidi kuchanganyikiwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia thabat kupitia kwa nani? Kwa maneno ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Hii ni tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fantalaqtu ma'ahu, twende twende, kaenda pamoja.
Fajaa huwa wan-nasu qad dakhalu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bakr Siddiq akija akakuta watu wameingia kwa Mtume sallam, ay tazahamu inda baiti sallallahu alaihi wasallam, watu zahma katika nyumba ya Mtume sallam. Faqala ya ayuha an-nas afriju li, enyi watu naomba njia, fungulieni njia. Ay ifsahu li al-majal, faafraju lahu ay fasahu lahu al-majal, wakamfungulia njia wakampa nafasi. Qawluhu fajaa hatta akabba alayhi wa massahu, yani wada'a yadahu ala jismihi. Abu Bakar akashuka kamshika Mtume sallam, kaweka mkono wake. Fabimujarrad ma in massahu sallallahu alayhi wasallam qala innaka mayitun wa innahum mayitun. Alipomshika tu Mtume sallam akajua tayari amefariki. Akasoma hii aya innaka mayitun wa innahum mayitun. Tayaqana radiyallahu anhu anna an-nabiy sallam qad mat. Hii akawa na yaqini kuwa Mtume sallam tayari amefariki. قوله ثم قالوا يا صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبض رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. فعلموا أن قد صدق. Kamuuliza ewe sahaba wa Mtume, Mtume sallam amefariki? Akasema naam, Mtume sallam ashafariki. Wakajua kuwa amesema kweli. Huna tahaqqaqa aljami' wa tayaqanu annahu sallallahu alayhi wasallam qad qubida. Hapa watu wote wakawa na yaqeen kuwa Mtume sallam tayari amefariki. ثم خرج أبو بكر بعد ذلك إلى المسجد واجتمع الناس إليه. عمر يهدد الناس، عمر يتishia watu upande wa pili. Abu Bakar katoka, hakuzungumza na Umar, keti kando. Aliposimama watu wote wakamwacha Umar, sababu wajua fadhila Abu Bakar Siddiq na ilmu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, wote wakaja kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu. وخطب الناس خطبة عظيمة جدا فيها تثبيت للناس وتثبيت للتوحيد والإيمان. Akatoa khutba adhimu jiddan, ndani yake mna kuweka watu imara katika tauhid, kuwabakisha katika dini ya Allah. وفيها بيان للأمر وإيضاح لهذه الحقيقة والسنة الماضية. Na hapa ndani yake akabainisha hili jambo na uhakika, na kuwa ni njia Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka kwa kila mwanadamu kuwa itafika siku ataondoka duniani. Faqala radiyallahu anhu bikulli thabati qalbin ma'a hawli al-musab. Abu Bakr radiyallahu anhu akazungumza kwa thabat ya moyo wake Allah aliyomjalia, pamoja na uzito wa msiba uliopata. Hakuna mtu kwa kweli atakuwa amepatwa na huu msiba zaidi ya Abu Bakr Siddiq. Hakuna mtu alikuwa karibu zaidi na Mtume sallam kama Abu Bakr Siddiq. Na pamoja na hayo akazungumza haya maneno, amma ba'd faman kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Haya maneno mazito sana, wallahi yasikitisha. Lau kama maneno kama haya kuna baadhi ya watu wa bid'a wangezungumziwa wao wakati ule, labda wangekataa namna wanavyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki. Abu Bakar radhiallahu anhu akawabainishia kuwa hii dini ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallam ameifikisha hii dini kwetu sisi, akatekeleza jukumu lake akalimaliza. Sasa ni juu yetu sisi kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sisi hatumwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallam amekuja kutulingania sisi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Ikiwa kuna mtu hapa alikuwa muabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ajue Muhammad ashafanya nini? Ashafariki. Waman kana ya'budu Allah, na ikiwa wewe muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, sahib tauhid, fa inna Allah hayyun la yamut. Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai, hajafariki. Kuna mtu amesema hapa amemshikisha daraja Mtume sallam, hata mmoja katika masahaba, wewe vipi wewe? Mtume sallam hajafa. Mauti yale ambayo ni kutoka katika uhai wa hii dunia tayari Mtume sallam amempata.
Ama kusema ikiwa mashahidi wako hai, kwa hivyo Mtume sallam yuko hai, lakini ni uhai gani ule? Ni uhai wa barzakh, ule ni uhai mwingine, si huu wa dunia, ule ni mwingine. Lakini kuna baadhi ya watu wataka kuthibitisha kama ambaye ni uhai huu ambao tunao sisi hapa duniani. La, ule ni uhai kamilifu zaidi kuliko mashahidi, lakini ni uhai wa nini? Wa barzakh. Kwa wale wanaosema kuwa kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa tulipokaa atuona, wasema hivyo, sema atuona hapa tulipokaa. Bali katika sherehe zao za kibid'a zile za Maulidi wasema Mtume sallama atuona na amfurahika sana. La haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hii hali atuona hapa tulipo. Taib, mwenda wapi na hadithi ya Mtume sallam alipozungumza kuhusu wale watakaozuiliwa katika haudh? Faaqulu ashabi ashabi fayuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui kile walichokizua baada ya wewe kuondoka. Katika kile walichokizua walikuwa wakisema kuwa Mtume salama atuona hapa tulipo. Ya jamaa, Rabbul Alamin yaqul qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Isa alayhi salatu wasalam ni mtume katika mitume wa Allah, na sisi tuamini sasa hivi tunavyozungumza yuko hai na kuwa atarudi akhir zaman. Na amwambia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ya'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alayhim. Kwa mimi nilikuwa sijui wanachokifanya wala sihusiana na chochote, wameniita Mungu, wameniita mwana wa Mungu, sio wameniita nani, mimi hayo yote siyajui, sikuwaambia mimi. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ya'budu Allah rabbi wa rabbakum, mimi niliwaambia hivyo, wamwabudu Allah Mola wangu mlezi na Mola wenu. Wao wakayazua yao, asema wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Kwa pale nilipokuwa nao ndikuwa mimi kweli nayaona wanaoyafanya na waeleza na waelekeza. Falamma tawaffaitani kunta anta ar-raqib alayhim. Hii aya iko wazi, fi awdah min hadha. Mimi huambia ikhwa, ona hawa awam wanaopotezwa na hawa makhurafi, lau kama wangelikuwa na taufiki ya kuja kwenye durusa za ahli sunna wiki mbili tu, hawarudi tena kwenye ukhurafi, sababu hawa jamaa wadanganya sana. Katika yale wanaodanganya ni haya, wakisikia tu adilla za ahli sunna wanaozungumza na kuvunja hizi shubuhat biidhnillah ta'ala, hata kama atabakia mtu khurafi, lakini atakuwa ile khurafi adanganyiki kidogo, yani kidogo atakuwa na afadhali. Akiambiwa naota, ambe mwanza wa taratibu, hii mambo kuotaota ondoa hii, mimi ninaota, maana wanazo sana hizo dini yao, ninaota naota na fulani amfanya na fulani amfanya, ma fi qala Allah wala qala rasuluhu. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. فأعظم ما يهتم به صديق الأمة في هذه الفاجعة هو أعظم ما اهتم به نبينا صلى الله عليه وسلم في حياته كلها. Kubwa kabisa ambalo Abubakar Siddiq limemshughulisha siku ile na kuwa na ihtimam nalo ni lile ambalo mtume wake sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ihtimam nalo maisha yake yote, wa huwa tauhidullah jalla wa ala. Tauhid ni tauhid, akaibainisha tauhid siku ile. Fahuwa asasul umuri wa a'zamu al-matalibi, ndiyo msingi wa mambo yote. Katika yale anayotakwa mwanadamu hakuna zaidi ya tauhid. Fallahu azza wa jalla huwa al-hayyul qayyum, hayatuhu jalla jalaluhu lam tusbaq bi'adamin wa la yalhaquha fana'un wa la ya'tariha naqsun. Amma ma siwa Allah subhanahu wa ta'ala fahuwa imma hayyun sayamut au hayyun qad mat au jamadun la hayata lahu. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye al-hayyul qayyum, ambaye uhai wake umetimia, Hauna upungufu wa aina yoyote, tena ndiyo msimamizi wa mambo yote. Uhai wake haukutanguliwa na kutokuwepo, wala hautafikia mwisho, wala hauna upungufu wowote kiasi cha kuwa la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Sababu hii ni katika mapungufu ya uhai, mtu kusinzia au kulala. Hakuna upungufu wowote unaompata Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa yake hii. Ama asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, imma ni hai ambaye atafikiwa na mauti, na imma ni hai ambaye tayari ashafikiwa na mauti. Fikiwa na mauti khalas maiti, au ni kisichokuwa na roho, hakina uhai. فبدأ أبو بكر الصديق رضي الله عنه في هذا المقام بتثبيت التوحيد. Akaanza Abu Bakr as-Siddiq katika sehemu hii kwa kuithibitisha na kuimarisha tauhid katika nyoyo za masahaba. لأنه إذا ثبت وصلح فجميع الأمور من بعده تثبت وتصلح. Kwa sababu ikiwa aqida na tauhid itakuwa imara katika nyoyo za watu, ikathubutu kisawasawa, mambo yote yatatengenea. Na huu ni uhakika, wengi katika watu hawaufahamu. Tauhid ndiyo itakayowabadilisha watu, hakuna kitu kingine. Wakishamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yote yawasahali, mambo yote yawasahali. والتوحيد هو المفزع للإنسان عند المصائب وعند الكربات وعند الشدائد. توحيد ndiyo kimbilio la Muislamu wakati anapopatwa na shida, anapopatwa na majanga, anapopatwa na mambo mazito. Tauhid biidhnillah akiwa nayo ndiyo itamzuia yeye na kumweka katika usawa jambo lolote linalompata. Ikiwa hana tauhid, basi usiulize ile hali atakayokuwa nayo. Pamoja na kuwa haya maelezo ya kweli na uhakika, nasema kuwa wengi katika watu hili bado hawajalitambua. Wengi katika watu, hata walinganizi, ikiwa kweli tunataka kuleta mabadiliko katika mujtama, ihtimam kubwa hiyo katika nini? Tauhid. Tizama kwa mfano Al-Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, hakuwa mwanasiasa. Sio alingania sijui kampeni kufanya nini tutengeze daula. Yeye alikuwa ni mlinganizi wa nini? Wa tauhid. Tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala mpaka leo ile athar ya da'wa al-Imam al-Mujaddid rahimahullah iko katika nchi ya mamlaka mpaka leo, athari yake. Athari yake mpaka leo ipo, na ile neema iliyoenea katika ile nchi kwa sababu ya nini? Tauhid. Mpaka leo athari yake iko. Wakati kuna watu waminyana katika siasa, waminyana katika siasa, wala fiki kokote. Kwa ikiwa watu kweli wataka mabadiliko katika mujtama, basi mabadiliko yako katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kuwafunza watu tauhid daima. Wewe waweza kuwafundisha kila kitu, lakini ikiwa hawana tauhid katika nyoyo zao, kwani watatekeleza vipi maamrisho ya Allah na makatazo wakati hawajamtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo hili ndio jambo la kwanza alilishughulikia Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Thumma tala radhiyallahu anhu qawluhu ta'ala, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, washapita wengi sana katika mitume wa Allah. Je, akifariki au akiuawa mtarudi nyuma? Bimaana muiwache dini yenu. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a. Ukirudi nyuma ukaiwacha dini ya Allah, humdhuru chochote Allah subhanahu wa ta'ala, wewe wajidhuru nafsi yako. Na ikiwa utabakia imara, wasayajizillahu ashakirin, wala wenye kumshukuru Allah na hii neema wakaichunga, basi Allah atawalipa wenye kumshukuru. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas asema, wallahi laka anna an-nasa lam ya'lamu anna Allah azza wa jalla anzala tilka al-aya hatta talaha Abu Bakr. Wallahi ni kama watu hawajawahi kujua kuwa Allah ameiteremsha hii aya katika kitabu chake mpaka alipoisoma Bakr as-Siddiq.
Kwa ni kama walikuwa wamepitikiwa. Na hapa yatuonyesha kuwa hakuna yeyote baada ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kuna jambo katika ilmu laweza kumpita hata likiwa liko wazi kabisa. Tizama Umar bin Khattab, hivi wafikiria alikuwa haijui aya? Wallahi alikuwa haijui aya. Si ateremka na wako pale. Hivi hufadh kama Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu walikuwa hawajui hii aya? Wote waijua hii aya. Lakini katika hali fulani yaweza kuje mtu akasahau mpaka mambo ambayo yako wazi kabisa. Sasa usije leo ukasema imamu fulani hajui, wajua wewe. Masahaba wamepitwa na jambo hili katika kitabu cha Allah, kiko wazi. Liko wazi kabisa. Mpaka Ibn Abbas asema kana kwamba hakuna mtu ajua kuwa hii aya Allah ameiteremsha mpaka alipoisoma Abubakar. Alipoisoma Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, hapo angalia aya kumbe iko wazi sisi. Na hii yatuonyesha namna gani masahaba walikuwa aya ya Qur'ani ikisoma pale pale wakubali maneno ya Allah, na wakisomewa hadithi ya Mtume sallam pale pale. Na hapa tutaona mfano kila suali za Abubakar Siddiq radhiallahu anhu atoa hujja kuwa Mtume sallam anasema hivi, Mtume sallam anasema, na hapo hapo masahaba wakubali na kuendelea. Hakuna aliyesema sasa hiyo itakuwa ni khabarul ahad hiyo, kwa sababu mpokea wewe tu. Kuna mtu asema hivyo? Hakuna aliyesema maneno kama mtu thika aminika ni mkweli siddiq al-umma asema maneno utasema nini? فاستحضار أبي بكر رضي الله عنه لهذه الآية في هذا الموقف وتثبيته في خطبته للناس توفيق من الله سبحانه وتعالى. أبو بكر الصديق kuwa na istihdhari ya hii aya akaikumbuka akaitaja katika mawqif kama hii na kuthibitisha watu na kuwapa uimara katika nyoyo zao katika hutuba yake hii, hii ni tawfiq kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فأخذ الناس يرددون هذه الآية في أرجاء المدينة ويقرؤونها كأنها نزلت يومئذ. Ikawa kila mmoja katika mdomo wake arejelee aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Kila mmoja akawa hii aya ikariri, aikariri hii aya iingie vizuri katika moyo wake kuwa hili jambo ni uhakika, hatuwezi kulikimbia. Hatta inna Umar, sikiza hapa sasa, radhiyallahu anhu, alladhi kana yaqulu man qala inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mata darabtuhu bisayfi. Alikuwa akisema hivyo, atakayesema mtume sana mfariki na mkata kichwa na mpiga kwa upanga wangu. Asbaha yaqul, aliposikia hiyo aya soma akasema, wallahi ma huwa illa an sami'tu Aba Bakr tala al-ayata fa'araftu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam mat. Niliposikia tu ile aya ameisoma Bakr Siddiq pale, nikajua hakika Mtume sallam tayari ashafariki. Asema hatta ma taqilluni rijlai, ma tuqilluni rijlai hatta hawaitu ala al-ardh. Umar asema miguu yangu imeshindwa kunizuia kwa ule msiba, akaanguka chini. Radhiyallahu anhu arda. Msiba mkubwa sana. Umar akashindwa, miguu yake imeshindwa kumzuia, akasema nikaanguka chini. Yani sasa khalas, Mtume sallam amefariki. Ay saqata karamatan min Allah subhanahu lisiddiq al-ummati wa tathbitan lahu. Yani karama kutoka kwa Allah akampa siddiq al-umma. Acha karama za uongo uongo, fulana nkufa akamwambia wewe unasema utakufa mpaka usilimu, sio urongo tu, mambo ya ajabu ajabu. Hizi ndio karama za kikweli. Mtu akafundisha tauhid na watu waelewa karamati al-awliya, sio wazielewa vipi karamati al-awliya mpaka uruke sio fanya. Tayari wewe kubakia katika Uislamu na kuwa na thabat, wallahi ni karama kutoka kwa Allah. Allah angukirimu sana wewe kuwa na thabat katika dini ya Allah, wallahi karama, ayuma karama. Na Abu Bakr Siddiq akawa ni sababu ya kuthibitisha masahaba Mtume sallam katika hali hii nzito, na hii ni karama min Allah subhanahu wa ta'ala, kamkirimu nayo Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wa ardha.
Kimebakia kipande katika hadithi. Tukizungumza hapa tutamaliza saa moja. Ndefu. Fikiri tusimamie hapo, sio? طيب. نكتفي بهذا القدر. بارك الله فيك.